Ikiwa bado niko San Pedro, Ivory Coast kwa ajili ya michuano ya AFCON kwa mwaka 2023, napewa nguvu kubwa na Nala, application ambayo inakuwezesha kutuma hela kutoka Marekani na Ulaya kuja Afrika kwa gharama nafuu zaidi. Application ya Nala unaweza kuipata kupitia App Store au Play Store ambayo ina makato nafuu zaidi. Kutoka Ivory Coast, kwa mujibu wa taarifa za ndani kutoka shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche amefungiwa michezo 8 kwa kosa la utovu wa nidhamu. Adel Amrouche amefungiwa michezo 8 kutokana na kauli yake aliyotoa siku chache zilizopita kwamba wanaenda kucheza na timu ya taifa ya Morocco katika mchezo wa ufunguzi wa AFCON kwa mwaka 2023 wakiwa wanacheza na timu ambayo ina nguvu na ina uwezo wa kupanga waamuzi, lakini pia na kuchagua muda wa kucheza, kauli ambayo ilipelekea rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia kupinga na kusema kwamba hiyo ni msimamo binafsi wa kocha na sio msimamo rasmi wa taasisi kwa maana ya TFF, hivyo wenyewe hawautambui. Baada ya stori hizo kuenea muda mchache uliopita, TFF kupitia ukurasa wake wa Instagram wametoa taarifa rasmi kwamba shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limemfungia mechi 8 kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche. Adhabu hiyo ilitolewa jana na kamati ya nidhamu ya CAF, malalamiko yaliyowasilishwa na shirikisho la mpira wa miguu Morocco RMFF dhidi ya kocha Amrouche. RMFF ililalamika kocha huyo kwa kauli zake kuwa Morocco inahusisha au ina ushawishi ndani ya CAF katika kupanga mechi pamoja na waamuzi. Katika hatua nyingine, kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imemsimamisha kocha Adel Amrouche. Kutokana na uamuzi huo, imemteua kocha Hemed Morocco kuwa kaimu kocha mkuu na atasaidiwa na kocha Juma Mgunda. Baada ya taarifa hiyo kutoka, sasa ni wazi Tanzania inaenda kucheza mchezo wake wa pili wa kundi F wa michuano ya AFCON kwa mwaka 2023 katika uwanja wa Laurent Park dhidi ya Zambia Jumapili Januari 21, 2024 jijini San Pedro, ikiwa bila uwepo wa kocha mkuu na Hemed Morocco ndio ataongoza jazi hiyo. Mimi ndo Ramadhani Juma Mwilondo nikiwa hapa Ivory Coast San Pedro, nikiendelea kufuatilia habari hizi kwa kina. Kaa karibu na Millard Ayo ili uweze kupata kila tukio linalojiri hapa Ivory Coast wakati wa michuano ya AFCON.